Basi na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sio tabasamu tu, salimie mtu. Na tumkirapie Mungu wa Israeli. Ni yeye tu anaweza. Mwambie jirani yako ni yeye tu anaweza. Hao wengine ni watu. Mwambie hao wengine ni watu. Wewe ni watu, mwambie ni watu. Lakini kuna mmoja Mungu. Haleluya. Ambaye anaweza. Glory to God. Topic yetu ya leo yasema hivi: mauti ni roho. Mwambie hivyo tu. You know, when you mention death, unaona nyuso zinakunjikana. Lakini mimi sikufundishi kuhusu kifo, na kufundisha kuhusu kujiepuka na kuingia katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue mauti ni nini. Nataka tusome andiko alafu nitafanya kitu ambayo itatusaidia. Haleluya. Ambia jirani yako consultation. Let's go in the book of tuende katika kitabu ya Zaburi 18 mstari wake ni wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Tena kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Huyu ni mtu anaitwa Daudi. Bia jirani yako, huyu ni mtu anaitwa Daudi. Lakini sasa yule mtu si Daudi. Sema yule mtu ni mimi. Hey, naongea na mtu. Yule mtu kamba za mauti zikamzunguka, yeye ni mtu, mimi Muhoro. Taja jina lako, personalize. Na wakati amezungukwa na hizo kamba za mauti, hizo kamba zikamtia hofu. Hofu tu si ya kawaida, ni mafuriko ya uovu yakamkujia, na tena akajaa au akajazwa na hofu. Fear. Nataka kufanya kitu ambacho ni practical, alafu tunaenda kufundishana. Nisaidie na hiyo kamba. Basi wewe ndio utakuwa tu exhibit. Simama hapa. Wewe huwezi patwa na kitu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kamba ya mauti haitanifunga mimi. Mafuriko ya uovu si ya kwangu. Hofu si ya kwangu. Wewe mauti una nguvu ndani yangu. Mimi ni mlokole halisi. Haleluya. Huyu sasa ni Daudi. Jirani yako ni Daudi wa siku zile. Lakini sasa tuko na mlokole wa saa hii ambaye ndiye huyu Pastor Timothy. Asema katika maono yake akaona kamba za mauti za mzunguka. Angalia huko. Akaona kamba za Devil is a liar and the father of every lie. John 8:44. When he speaks, he speaks his own. For from the very beginning, he has been a murderer. Jehovah, Kehoti wa mothe, unene waku Hataki kumtii na kuelewa Mungu ni nani katika rohoni, katika asili, they have a problem. Hii si kanisa tu, mtu anakuja alafu anarudi nyumbani akiwa amekaukiwa, anapigwa na anagongwa na mapepo. Ukiingia katika madhabahu hii unabadilika. Mwambie jirani yako unabadilika. Unakuwa mwanajeshi wa Yesu. Ambia jirani yako unakuwa mwanajeshi wa Yesu. Yesu ndiye jemedari. Jesus is our commander. Hallelujah. Zaburi 18 mstari wa 4 yasema, kamba za mauti zikamzunguka. Baada ya hizo kamba za mauti kumzunguka, ikaja mafuriko, gharika, floods ya uovu. Wakati unaona mrokole ameokoka, na hakuna mtu ameokoka kujaribu, mimi najua hiyo 100%. Mtu anaokokaga, naona mtu analia, kwa hakika anatubu na anajisikia kabisa kabisa ametubu. Lakini shetani muovu, yeye huja kuiba, he comes to steal, kill and destroy. Anaanza kuchotwa pole pole, anaibiwa kiakili, kiakili, kiakili. Anaanza kuona na macho, the eye gate, anasikia the ear gate, na mdomo anaraba vitu au anaongea. Yule mtu anaanza kuondokea Mungu, kuondokea uwepo wa Mungu. Hata utajiri, mtu akianza kubarikiwa, tuliombea watu hapa akiwa fukara, hana viatu, hana chupi, anakaa suruali hivi tu, hana chochote. Na wakati tumeombea yeye amebarikiwa, anaanza kusema ati hakuna parking. Shut up. Hata suruali ya ndani hukuwa kupaki, na saa hii unasema hakuna parking. Aibu kwako. Mwingine mnaombea hapa, anabarikiwa, alafu anatoroka kanisa, anaponywa, biashara yake inasimama, tunamregeshea mume wake, mambo yanabadilika, anaanza kubarikiwa. Alafu tukutane naye town, ananiambia, "Fasi, haki tuliona kanisa ingine tuyo tunaendaga." Aibu. Madhabahu ni ya kuponya. Dumu katika hiyo madhabahu na maombi yake ukule na utafaulu. Madhabahu iliyoinua biashara yako, kaa katika hiyo madhabahu. Madhabahu iliyobariki ndoa yako, kaa katika hiyo madhabahu. Kamba za mauti zikamzunguka. Huyu mtu hawezi enda anywhere. Mauti ni roho. Mauti ni kama mtu, anahisia, anasikia, anaona, anaongea, anatembea, anapumua. Mauti ako kama mtu. Daudi alikuwa amesimama vizuri sana katika ufalme, alikuwa na vyote atakavyo, yeye alikuwa anaongea na Mungu, lakini wivu wa shetani ukipitia wachawi na wateja wake na wadani wake ikamkujia, akapangiwa mambaya. Huyo mauti akaja akamzunguka Daudi, na ndivyo anazungukaga watu. Akizunguka watu, kamba za mauti, mafuriko yaja. Hakuna mtu ajui mafuriko ni nini. Gharika za maji, floods, floods. Wakati gharika inakuja, ina sweep, inang'oa manyumba, inabeba na magari, inabeba na watu, inabeba vitu vya dhamana vilikuwa vimepangika vizuri, kuharibu. Gharika huja kudestroy. Ambia jirani yako, gharika huja kuja kuharibu. Kuna gharika inakuja katika ndoa, inachota mama, anaenda kabisa, anaondoka katika ndoa, ndoa inaporomoka. Kuna gharika inakuja katika ndoa, Business nini, family business inachotwa na gharika ambayo imekuja ya mauti, ina kila kitu kinaenda, mafuriko ya uovu. Wakati inaingia katika mtu mrokole, vyote alivyokusanya zinaenda. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikakeshe, ili nikaone mauti akinikujia, akijaribu kunifunga na kamba zake, nitazirarua, kwa sababu umenipa upanga, upanga ambao ni neno lako. Nitalifuatilia neno lako, nitajua kukemea mauti. Wewe mauti, wewe sikia na kujua unaelewa. Mimi ni mlokole, nimekuona. Sema nimekuona, nimekuona mauti, hutanikujia. Hizo kamba zako na asilia makombora ya moto wa Roho Mtakatifu, shomeka, shomeka kamba zako, teketea, teketea, teketea. Mimi sifi, mimi sifi. Ambia jirani yako, hapa hakufi mtu, hakufi mtu, hakufi mtu, hakufi mtu. Sisi tuko na jukumu, sisi tuko na jukumu. Nitaishi, nitaishi ili nitangaze mausia ya Bwana, matendo ya Bwana, watu yakashuhudie. Nitapenya, nitapenya katika ndoa yangu, katika masomo yangu, katika afya yangu, katika biashara yangu, katika kilimo biashara. Sema nitapenya, nitapenya katika kazi ya ajira. Pigia Yesu makofi. Shetani ni muongo, hata hajui neno, akikute na quote wrongly. Sisi ndio wenye neno. Ambia jirani yako, sisi ndio wenye neno. Wakati kamba za mauti zinapata mtu, anaingiwa na mafuriko ya uovu. Hapa ndipo unaona mke wa mtu, mume wa mtu anaanza kutembea huku na mipango ya kando, mpango wa kando. Ambia jirani yako, mpango wa kando.
Mpango wa kando.
Sema kama unaelewa, sema mpango wa kando.
Mpango wa kando.
Ukiwa na mpango wa kando, si kuna mpango ile halisi? Ile mpango halisi inafanya nini? Hebu uliza jirani yako, mpango halisi inafanya nini?
Polisi inafanya nini?
Si wewe ndiye mwenye boma? Si wewe ndiye mwenyewe? Hiyo mpango ya kando inakujia wapi? Piga yeye teke. Ikiwa ni mwanaume, piga yeye teke. Sema piga yeye teke. Usikakubali. Possess, occupy until he comes. Sema occupy until Jesus comes. Ikiwa ni business yako, occupy. Usiseme ati mchawi alikuja akanyamba hapo biashara inaanza kuporomoka. Hata wewe nyamba aende katika jina la Yesu. Fire for fire. Ambia jirani yako fire for fire. Mwambie tena fire for fire. Clap ya Yesu, hallelujah. Sitaogopa tena. Ambia jirani yako sitaogopa tena. Uovu umeingia katika ndoa, umeingia katika makanisani. Si tumesoma hapa maprofeti ambao tumesoma mafanya nini maprofeti waliokuwa Bible study asubuhi. Tumesoma hapa maprofeti wamesema nini? They prophesy nothing. They say God says, and they are liars. God has not sent them. Oh, naona mtu anabarikiwa. Naona mtu anaenda ng'ambo. Naona mtu anaenda ng'ambo. Na yule mtu hata hujui ni nini. Wewe kia, hata hujui ni nini. Hata huna passport, huna visa. Manabii wa uongo na kutabiri anasema amen. Unasema amen ya nini? Mwambie nyamaza. Mwambie mimi najua. Hey! Hebu sikia. Useme kila kitu amen. Ati unaenda ng'ambo hata passport huna. Imagine katika maisha yako huna mpango wa kwenda nini ng'ambo. Alafu naambia naona mtu, naona mtu. Wakati ulikuwa msichana mdogo. Hey, naona, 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 naona. Hapo ndipo hapo. Unaona wakati ulikuwa unaenda kona ya kwanza katika shamba lenu. Ni uongo, uongo, uongo.
Hatutaki hiyo maneno, tunataka reality. Ambia jirani yako tunataka reality.
Nataka reality.
Ukiwa umeokoka, hata msichana au mama aende akiwa na birthday suit, aende na catwalk, elephant walk, that does not concern you. Ambia jirani yako that does not concern you. Ikiwa umeoa, kwama kwa mke wako, kwa mume wako. Ambia kwama kwa mke wako, kwama kwa mume wako.
Kwama.
Wachana na vyote vinaelea elea. Mwambie wachana na vyote vinaelea elea.
Vyote vinaelea.
Kwama hapo. Nitakwama pale. Pale, nakwama pale. Pale. Wewe sijui nakwama wapi, lakini mimi najua. Sikia. Uovu, mafuriko ya uovu. Akaendelea tena. Mauti huyo roho akaendelea vitendo vyake. Ndiposa nimejua ni mtu. Akaleta hofu. Terrors, torrents of terror. Akaleta terror, uovu, fear. Job 3:25. The very thing that I fear, the very thing that I most dreaded has finally come. Kile ambayo naogopa sana. Mimi huogopa sana kula omena. Nikikula tu akina hara, utahara. Mimi sitahara. Yaki mimi huogopa sana. Hii magari hii inaendaga inaanguka. Itaanguka, it will finally come to you, God forbid. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Be above the fear. Be above fear. Be brave. Unaona vile ilivyo? Huyu mtu ni immobilized, disabled. Sio tulisema? Witchcraft. Wachawi huja to immobilize something. Huyu ni mtu ako na biashara zake, ako na mambo yake, lakini ikiwa amefungwa na kamba za mauti, ndiposa unaona daktari wakituambia ati depression. Ambia jirani yako depression. Mbaya ni shetani ndio ameachilia kamba za mauti. Kwenda gukuona gatũraga muoyo, kwenda gũkũmenya, menye njĩra ciaku, ikwenda
Gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa, twarana na niĩ.
Tutafaulu. Jirani yako tutafaulu. Tutakaa kwa God. Mwambie tutakaa kwa Roho Mtakatifu. Tutakaa hapo. Tutakwama hapo. Hii ni siri. Deuteronomy 29:29. Someone read for us. The sacred things belongs unto God and our God alone. But the revealed things belongs unto us and our children. Amen. Amen. Someone read for us.
The sacred things belong unto the Lord our
Microphone, microphone.
The sacred things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law.
Amen. The revealed things are, yaliyofunuliwa ni kwamba niko na uwezo na mamlaka ya kumuondoa shetani, kumhamisha na neno la Bwana. Alihamishwa na neno la Bwana na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati alimwambia turn these stones into bread, alijua Yesu ako na njaa, alivuka siku mchana 40. Lakini akamwambia imeandikwa, sio mkate tu utafanya mtu aishi rogole, bali neno litokao katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Hebu sikia. Tunaenda mbali. Jirani yako tunaenda mbali. Lakini lazima we have to know the ways to fight the devil.
Nataka nifungue jirani Pastor Timothy ili tukaweza kuingia katika kumalizia mafundisho. Baba, katika jina la Yesu, ili kuwa ishara tu ya kufundisha, Mchungaji Timotheo hatafungwa rohoni katika asili hata majini. Kwa jina hilo kuu na kwa mamlaka ya damu na kondoo, ninamfungua. Ninamfungua leo. Ili kuwa tu ni ya mafundisho. Namfungua leo. Wewe shetani ulikuwa umejipanga ukachukua hii picha katika rohoni ili ukaweze kumfunga mchungaji. Utaweza. Utaweza. Nimemfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Enenda mtumishi wa Mungu ukahubiri Injili. Wewe hutafungwa katika jina la Yesu. Hebu nisikie. Mauti ni roho. Death is a spirit. Na tukisema mauti ni roho tunamaanisha nini? Mauti ana ufahamu. Mauti anaona. Na ndiposa akiona umebarikiwa anakuja kukufunga hizo kamba. Mauti anatembea, anatoka kituo hiki anaenda kingine. Mauti anasafiri, anaweza safiri kiroho, atumie watu au atumie magari au ndege. Mauti usafiri. Ili huyo mauti kwa sababu ni roho, akukujie mtu, lazima kuwe amefungua mlango. Na mkumbuke mada yetu ya mwaka huu ni kujenga ukuta na malango ambayo zimevunjika. Lazima kuwe kuna ukuta umevunjika au malango ambayo zimevunjika ili mauti yaingie katika hiyo biashara yako, katika hiyo ndoa yako, katika hiyo afya yako. Huwezi kaa na t-shirt na kuna baridi, kuna barafu, useme in the name of Jesus. Utagongwa baridi, pneumonia itaingia. Hakuna hapo kuomba, vaa nguo, weka hood. Afya, utaikula vizuri. Ati nichukue soda na mkate. What type of diet is that? Ukijaribu sana ati unachukua kikombe ya chai unakula na ugali. Sikia watu wengine wanacheka. That is not food. Eat well. Mbele jirani yako kula vizuri. Jipange, mwambie jipange. You are what you eat. Wewe ni kile unakulaga. Unaenda kulaga majanga. Mwili wako, afya yako itakuwa majanga. Kwa hivyo ikiwa uko na mahusiano, relationship, hata sio za kuoa au kuolewa, their partnership za biashara, their partnership, mahusiano ambao ni ya kifamilia. Familia nyingi hazina mahusiano mazuri. Kaka na dada, brother and sisters, hawawezi enda nyumbani wakati wameitwa na wazazi. Na je, wazazi wakipumzika, everything is corrupt. Inakuwa baya. Mahusiano ukiona hakuna baina ya kaka na dada wamezaliwa pamoja, wamefungua mlango katika hiyo ndoa, katika hiyo familia. Na sana sana ni uchawi, uchawi na ushirikina, wivu, competition, madharau. Hiyo ndio haribu familia. Ukiona mtu ndani ya biashara yake haifaulu, either ni financial management au yeye mwenyewe hiyo biashara amefungua mlango wa kichawi kichawi. Jana nimepitia mahali katika soko, nimesikia tu uchawi ukinuka. Baya, baya.
Nimepitia kwa magunia. Kuna mtu anacheka tulikuwa na yeye. Alisikia vile niliomba. Sikia tu uchawi unanuka. Ni watu gani wanakuwaga soko sana wale wanauzanga huku hiyo soko huku? Wanaume?
Wama.
Wamama. Na tuliona tulianzia witch ni nani?
Au.
Lakini usiambie mama ati ni witch. Hiyo ni roho. Ina graduate inakuwa witchcraft. Craft ni kitu ya kusomeshwa. Mnanielewa? Anasomeshwa craft ya kuroga watu. Mungu anisaidie. Hawa watu tutawatoboa macho. Ukiona ndoa au afya, kuna mtu amefungua mlango. Sasa hofu ni hii. Ukiona hiyo mauti kamba zimekufunga sana, ukaona mafuriko ya uovu imekuzidi sana, na mwisho mwisho unasikia hofu sana, hiyo mauti inaelekezea mtu katika kumuua aende kaburini. Huku nielewa, hebu nisikie tena. Huyo mtu ambaye ni mlokole ameokoka na amefungwa na hizo kamba na hajataka kujitoanisha, kujifungua au kufunguliwa hizo kamba za mauti, mafuriko inaaja ya uovu, anaanza kuwa mtu ambaye ni mbaya, mtukutu, hasikii mtu. Kuna kijana mwingine alikuwa muovu na mjinga kiasi, anaambia baba yake, John, kwa nini hukwenda kuchunga ng'ombe leo? Wagire gũthiĩ kũrĩithia ng'ombe nĩkĩ? Anachukua kijiti, anaanza kucharaza baba yake. Alikuwa mzee sana. Enda ukachunge ng'ombe. Hivyo hivyo alivaa kamba za mauti, mafuriko ya uovu ikamzidi, hofu ikamkujia, mwisho mwisho akatitia kama baba yake, akalazwa mchana. Tusome andiko lingine moja tumalizie. It's just the same. Psalms 116 verse number 3. Psalm 116 verse number 3. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. My God. Ya kwanza ilikuwa kamba ya mauti ikazunguka mtu akapata nini? Akapata mafuriko ya uovu na hofu, si ndio hiyo? Ya pili imekuja kamba za mauti zikanizunguka, nikapata shida za kuzimu. Naliona tabu na huzuni, naliona tabu na trouble, trouble, tabu ni trouble. Naona troubles, tabu na huzuni. Imeongezeka nini? Imeongezeka shida za kuzimu, problems of hell. And no wonder mtu ambaye aliokoka akirudi rudi nyuma anakuwaga mfano mzuri sana wa Lucifer mwenyewe, anakuwaga shetani kamili. Shida za kuzimu. Naona mtu ameenda chini, hawezi hata kujibaia anything. Na angalia mtu kiatu moja ni tofauti na ile ingine, na si yake, ni ya kuokota. That's why unaona mtu hanyoi nywele, madevu, amekuwa madread, nguo hata akiwa uchi hajui.
Shida za kuzimu. Ambia jirani yako shida ya kuzimu.
Shida ya kuzimu.
Haongei na mtu, watu wakaanza kumbatiza mwenda wazimu. Ilianzia na kamba za mauti. Pointi hiyo ingine inasema naliona tabu.
Na huzuni.
Hakuna kitu anao kizuri, ni tabu tu na huzuni.
Huzuni.
Depression, pressure. Hiyo magonjwa yote tunaambiangwa mpaka mwisho mwisho mnasema huyu alitupa mbao. Kwani mbao zilikuwanga wapi? Mimi sina mbao. Angalia jirani yako muulize mbao ziko wapi? We are fearfully and wonderfully made. Maneno mengine ni ya shetani, inatoka mdomo wa shetani. Mimi sijajengwa na mbao. Nani unaona amejengwa na mbao? Angalia. Ati alitupa mbao. Achilia, ondokana, usibebe mbao tena. Matamshi ya kuzimu, shida za kuzimu. Mungu atusaidie sana. Unaona wakati tabu za kuzimu zinakuja na huzuni ya kuzimu, yule mtu kila kitu kwake ni machaka, doubts, doubts. Sijui kama nitafika, sijui kama ningekula hii, sijui kama ni hatulii. Ambia jirani yako hatulii. There is no settlement. Yule mtu atakuwa ndoa hawezi tulia. Huko nini Kenya Rogwe, sijui kama ninakaa hapa, sijui nini nini. Unaona watu walipendana, haki. Walikuwa wanaitana bei. Wameshikana hivi. Saa hii hata harufu ya mdomo hawataki. Sina kura nugatabe ya mimi huko. Na siku ile, hey, kijiko ni moja. Mimi yao kijiko ni moja. It was fire for fire. Bejeni yako fire for fire. Yaani wakienda anywhere wako pamoja. Lakini siku hizi naomba mtu apokee baraka mpya, upendo ufufuke, uhai ndani ya ndoa ifufuke. Wewe mauti, wewe, usilete huzuni ndani ya ndoa, usilete tabu, usilete shida. Leo mimi nakukemea, enda, go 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 go, katika jina la Yesu. Huna nafasi. Hawa watu watatulia katika ndoa, hawa watu watatulia katika ndoa, hawa watu watatulia katika biashara.
Amen. Amen.
Utatulia katika hiyo biashara. Wacha kurukaruka kutoka mandazi, kutoka ngumu, kutoka maembe, kutoka pineapple, kutoka kiosk, kutoka chopa, kutoka retail. Utatulia.
Amen.
Gonga mtu mwambie utatulia.
Utatulia.
You find settlement.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, nashukuru siku hii ya leo, kwa maana nimejua sio mimi nilipenda kutoka katika jobu hii kufanya biashara hii na hii ingine. Hapana, sio mimi. Wewe kamba za mauti, wewe kamba za mauti, shomeka, shomeka, kaniachilie mimi, niko huru. Fanya mimi niko huru, niko huru katika afya yangu, katika ndoa yangu, katika biashara zangu, katika na watoto na wajukuu, katika na mashamba yangu na pesa zangu. Wewe na wewe mauti, hutaguza pesa zangu. Mimi niko huru, pesa zangu hazitafungwa na kamba za mauti. Ayayayayaya, magari zangu hazitafungwa na kamba za mauti katika jina la Yesu. Hii roho ya mauti, yeye anataka kuja aharibu kile unafanya.
Kitu mtu anisikie vizuri. Si uko na biashara inaendelea? Si uko na kilimo biashara inaendelea? Si uko na ndoa inaendelea? Si uko na mahusio inaendelea mazuri? Si uko na afya nzuri? Anataka aje huyo mauti aharibu hiyo kile kitu ambacho kinaendelea. Aha, umeelewa hiyo point? Point number 2, mauti akikuja, huyo roho, huyo mtu roho akikuja, anataka matarajio yako, your vision, your destiny, anataka aikatishe. Kwa sababu wakati mtu amekuwa mwenda wazimu, amekuwa mgonjwa, wakati mtu amefilisika hana pesa, wakati ndoa yake imevunjika, wakati watoto wamepotea, anataka kukatiza baraka zako. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, now I know. Sasa nimejua, sasa nimejua wewe mauti, kamba hizo zako hazitanifunga mimi, sitaingia katika eneo za shida za tabu, sitaingia katika huzuni, sitapatikana na mafuriko, mafuriko ya uovu haitanipata. Wewe mauti, kaniashirie na kurushia leo makombora ya moto wa Roho Mtakatifu, shomeka, shomeka katika jina la Yesu. Oh, Ramashada Ganogoboshi. Oh, Rukuboshiteke. Taka usimame. Taka usimame. Imagine uko na biashara hakuna profit, upati kitu, profit, upati kitu. You don't get anything. Baraka hazikukujii, afya yako akaiharibu, hakuna upenyo. Angalia hiyo saloni yako, angalia hiyo duka yako, angalia hiyo hoteli yako. Imekuwa tu ni kuosha vyombo, kwenda kula ile mandazi ulipika. Hata tumbo sasa inakusokota tu. Jana ukakula mayai 6, mume wako 9, watoto 2 2 3, nikusokota tumbo tu, maembe mnakula. Mimi sitaki, mami sitaki hii. Hiyo lazima tuvunje hiyo roho. Hatutakatishwa kile tunafanya. Hiyo hoteli yako watu watakuja. Hiyo saloni yako watu watakuja tena wazuri. Haleluya. Sio mtu atakuja anakwambia bomo, nibomoe, nibomoe. Utabomoa na kwa sasa hii ni ngapi? Shilingi 20. Hapana, sio kubomoa. Huyu atakuja mtu ambaye ni wa nguvu, anakuambia nataka hii na hii. The way you do it, that is your job. Kwani mtu atasukwa kabla kubomoa? Kwa nini huyo mtu anakuja kuambia bomoa? Ni kwa sababu lugha yake ni ile chini kabisa. Pokea wateja wa hali ya juu katika jina la Yesu, katika saloni yako, katika duka yako, katika mpesa yako, katika biashara yako ya magari transport. Pokea wateja wa hali yako. Yeah. Sio mtu ambaye anakunywa chai anamaliza kikombe. Najua hutakunywa hiyo, lakini mtu ambaye ako juu, hata hutatembelewa na ile mainzi kubwa kubwa, kwa sababu umeenda level ingine ya usafi katika hoteli yako. Katika jina la Yesu, pokea leo katika jina la Yesu. Yeah. Wewe umepata jobu, wewe uko na jobu ya ajira, biashara, lazima uwe promoted, sio kurudi chini.
Amen.
Hutakaa na hofu ati boss pengine ataniambia niondoke. Hizo shida za mauti, kamba za mauti hazitakukaribia. Mafuriko ya kisirani ya kutichatishwa, hutatishwa na hizo mafuriko, hapana. Haleluya. Hata akikuangalia anaona wewe ni msupu, anakutamani. Hata kutamani kwa sababu wewe hujafungwa na kamba za mauti. You are free. Wewe uko huru. Macho yake ataona mrokole, mtu ameokoka, atakuuliza mawaidha, kwa sababu wewe utakuwa kama Yusufu. Sema, napokea roho ya Yusufu. Ijapokuwa mke wa Potifa alitaka kulala na yeye, kuzini na yeye, Yusufu alikuwa beyond and above washerati. Na wewe pokea, you are above Usherati, hakuna mtu atakutamani alale na wewe mlale na yeye. You are above that. Kamba za mauti shomeka. Oria kama shatagalaga. Ori baba boshika. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, mamlaka ambayo umenitunuku kama kuhani katika madhabahu hii, ninanyofoa maroho zote za mauti. We roho ya mauti, unasikia, ninajua, unatembea na unasafiri leo, hata unafikiria na unapanga kuanzia leo na kufanya wewe kiziwi na bubu, na vunja miguu yako, hutatembea tena, hutasafiri, hutasikia kile wamepanga wapendwa, hutaona blessings zao, baraka zao. Kuanzia leo ondoka katika maeneo ya hawa lokole ambao katika madhabahu hii na wanaonisikia. Pokeeni maisha mapya ya ushindi ndani ya Kristo Yesu. Ninaagiza malaika wa huduma kulingana na Ibrania 1:14, Zaburi 91:11, 12, Zaburi 103:20-21, Zaburi 30 mstari wa 7, wakawalinde, wakawahifadhi, wakawaondoe na kuwahamisha katika janga lolote la roho ya mauti katika jina la Yesu. Nyinyi hamtazama na mafuriko ya uovu, hamtakaa katika huzuni na shida. Leo kwa jina la Yesu, huzuni ya kuzimu na shida za kuzimu ondoka katika maisha ya wapendwa. Ninawabariki jioni ya leo. Mtalima mashamba na mtakulia na mtafaulu. Mtajenga manyumba na mtafaulu. Ninyi kazi ya mikono yenu mtafurahia na mtajienjoy. Isaiah 65 verse number 22. Ninyi ni wabarikiwa. Hamtakuwa tu kukaa kihasara hasara. Februari hii mtaendelea na nguvu mpya za upenyo na za ushindi katika maeneo yote ya maisha yenu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. Shangilia.